Na laana alikwisha kukuondolea hiyo tayari.
Amen.
Kwa nenda kachukue nafasi yako.
Amen.
Sasa ana changamoto, anahitaji kuacha kazi moja alafu aende aka-apply kupata nyingine.
Wow.
Kwa hiyo ikabidi aondoke. Wakati amefika kule akakuta watu zaidi ya 700 wanahitaji kufanya interview. Kwa akafanya interview, baadaye akapita, wakabakia watu 200. Kwa hiyo watu 200, kuna interview nyingine tena inatakiwa kufanyika. Ikafanyika tena nyingine, wakabakia watu 100. Watu 100 na yeye yupo tena. Ikabidi wafanye tena interview nyingine, wakabakia watu 50. Watu 50 na yeye yupo. Kwa hiyo ikabidi afanye tena. Anaambia baba itakuwa kwaje? Nikamwambia yule Yesu yuko pale pale tu. Nafasi ni ya kwako. Kwa kuacha kazi ile nyingine kule, kwa sababu yuko kwenye interview karibu wiki nzima. Kwa hiyo hatakuwa amepoteza, kwa sababu hatutembei kama vipofu. Tuna uhakika kutoka Mungu.
Ndio.
Tuna uhakika kutoka Mungu.
Mungu.
Kwa hiyo akaenda akafanya interview, akawa mtu wa tatu.
Watatu.
Mtu wa tatu walikuwa wanatakiwa watu 10 tu. Kwa ndani ya watu 10 yeye ni mtu wa tatu.
Wow.
Kwa sasa hivi yuko kwenye kazi yake, yuko vizuri sana.
Wow. Wow. Thank you very much.
Ndani ya Mungu kila kitu tunacho, kama alivyosema Apostle, dawa imepatikana na dawa iko katika Mungu. Apostle Amani, hebu mwambie mtazamaji
Yeah.
nini anapaswa kuwa nacho?
Moja, Pastor Abedi amezungumza tunao dawa na hiyo dawa ni Yesu.
Ndiyo? Hiyo dawa ni Yesu.
Hiyo dawa ni Yesu, na Yesu anakupa ufahamu, anakupa kuelewa, anakupa kujitambua. Lakini ongeze hapo kwenye kuna maagizo Mungu anampa Yoshua baada ya Musa, anampa Yoshua.
Ndiyo?
Yoshua 1 mstari ule wa 8.
Yoshua 1 mstari wa 8.
Mstari wa 8. Anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo.
Ndiyo.
Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kwa hiyo kuna kitu lisema ili kufanikiwa katika haya, moja lisema bidii, lakini na upendo.
Upendo.
Na bidii yenyewe ni bidii katika neno, bidii katika Mungu, pendo katika Mungu.
Amen, amen. Sawa? Katika Mungu.
Unapokuwa na bidii kumpenda Mungu, moyo wako umekamatwa na yeye, akili yako imekamatwa na yeye, kila hatua utakayoichukua lazima ufanikiwe.
Amen, amen.
Hakuna kitakachokupinga, hakuna kitakachokuzuia.
Amen.
Kwa hiyo na ili umpate huyu Mungu, lazima umpate Yesu.
Yes. Lazima umpate Yesu.
Umpate Yesu.
Ehe.
Ukishampata Yesu, umempata huyu Mungu.
Umempata huyo Mungu.
Na lazima ukishampata huyu Mungu, hakuna chochote ambacho hakitawezekana katika maisha yako. Utafanikiwa sana. Nasema utajiri, heshima, haki iko kwangu mimi Mungu.
Amen. Viko kwangu mimi.
Wow.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Nashukuru sana.
Amen.
Mpenzi mtazamaji, sikiliza jambo hili. Marko 11 mstari ule wa 23.
Ma.
Marko 11 mstari wa 23. Amin nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu, ng'oka uende ukapandwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yamekwisha kutukia, yatakuwa ya kwake. Shida tulionayo sio nyingine, tunaamini lakini bado shaka imekaa. Tunahitaji kuondoa hiyo shaka. Tunahitaji kukaa kwenye neno. Tunahitaji kuwa uhakika wetu kuwa neno. Likishasema kwamba wewe ni mtakatifu, unahitaji kusema mimi ni mtakatifu. Likishasema kwamba wewe umebarikiwa, unahitaji kusema kwamba umebarikiwa. Mpenzi mtazamaji, usiendelee kuhuzunika tena. Dawa tunayo. Kama unaamini saa hii, nataka niombe na wewe dakika hii moja. Dakika hii moja, haijalishi uko mahali gani, haijalishi kwamba umeapply mara ngapi, haijalishi kwamba wamekuambia kwamba hufai, na kuhakikishia hao hao waliokuambia kwamba wewe hatukutaki, sasa watakutaka. Kwa nini? Kwa sababu hayo tunayosema ndiyo yatakayotukia.
Wow.
Ndiyo yatakayotukia. Hapo hapo weka mkono wako kifuani mwako, alafu niombe pamoja na wewe.
Na achilia upako na nguvu ya Mungu itaingia ndani yako mara moja na itageuza maisha yako mara moja. Na nakuhakikishia kwenye fursa yoyote ulikuwa unakwenda, ni biashara, ni family ilikuwa imeharibika, yote itarudi mahali pake. Lakini ni mume alikuwa amekuacha, ni mke alikuwa amekuacha, naomba nikwambie sasa anarudi. Amini hichi ninachokuambia. Are you ready? Weka mkono. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa nguvu yako ambayo hakika nguvu hii ni halisi. Msikilizaji wangu, ninamwombea saa hii kwa jina la Yesu Kristo, ninaachilia upako na nguvu ya Mungu iende ikavunje nguvu zote za laana, iondoshe magonjwa ndani yake, ikaondoshe umaskini ndani yake, ikaondoshe kufeli kwenye maisha yake kuanzia saa hii kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna kuanzia sasa nguvu yoyote ya giza kusimama kwenye maisha yako tena. Wewe ni mbarikiwa, wewe umeinuliwa na Mungu, wewe umethaminiwa na Mungu. Kuanzia sasa nenda ukang'ae, nenda ukastawi, na kila atakayekuona atajua kwamba wewe ni mbarikiwa. Amen. Tangu sasa umebarikiwa. Endelea kumwambia na rafiki yako ambaye anaweza kuwa na simu janja akatembelea kwenye mitandao ya kijamii, share pamoja naye habari hii, mwambie na mwingine, usinyamaze. Kumbuka, uzima ni kwa kila mtu, baraka ni kwa kila mtu, haijalishi uko mahali gani, lakini pale pale mahali ulipo Mungu atatenda kazi pamoja nao. Ubarikiwe sana mpaka wakati mwingine. Amen. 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 Amen.